Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni hadithi ambayo ameipokea Sahabiyul Jalil Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, isemayo: suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu nnasa aljanna, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mengi ambayo yatawaingiza watu peponi, kuhusu mambo mengi ambayo yatawaingiza watu Waislamu peponi. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema. Haya ndiyo mambo mawili mengi ambayo katika mengi ambayo yatawaingiza watu katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza ni ucha Mungu, la pili ni kuwa na tabia njema. Na haya yote ndugu zangu Waislamu tumeyaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani lengo la Ramadhani ni kumcha Mungu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale wa kabla yenu, lengo mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa taqwa Allah ni katika jumla ya mambo mengi ambayo watu yatawaingiza katika pepo. Lakini pia tabia njema. Ramadhani imetufunza mambo mengi yanayotuelekeza katika takhalluq bil akhlaqi samia, kujipamba kwa tabia zilizokuwa njema. Imetukataza kuwa waongo, kuwa watesi, kuwa wafitini, kuwa ni wenye kuangalia ya haramu, lakini viapo vya hovyo, yote ni katika jumla ya yale ambayo Ramadhani imetulea katika kuyaacha yale ambayo mwenyewe mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyabainisha kwamba ni mambo ya hatari yanayobatilisha amali za waja. Lakini pia Mtume katika hadithi hii aliulizwa an akthari ma yudkhilu nnasa annara, katika mengi ambayo yatakayoweza kuwaingiza watu motoni. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, alfamu, mdomo, walfarju, na tupu. Mdomo, ndugu yangu, mdomo si mzuri. Kuna watu wana mdomo kwelikweli, kama hadithi iliyopita jana, mtu anasema mpaka anapitiliza, mdomo anachonga sana, mdomo mrefu sana, hapitwi na jambo ila kalisema. Mdomo hauna mipaka, hauna kipimo, hauna mizani, unasema tu mdomo. Mdomo ni kitu kibaya ambao ndio ulimi wenyewe huo. Lakini la pili, tupu. Utupu ambayo ni eneo hatari sana liliyopo kwa mwanadamu wa kike na wa kiume. Kile kinyama kilichopo kati ya mapaja mawili ni kinyama cha hatari, na ndio wengi miongoni mwetu tunateleza katika eneo hili, kwa sababu ukiweza kutunza eneo hilo, basi wewe moto kwako uko mbali. Ni katika jumla ya mambo yatakayoepusha watu sana kwenda motoni, ni huko kuwa na mdomo na kutunza utupu, kuto kuchezea utupu wako. Inshallah, eneo hili lina urefu wa habari. Allah kutujalia, tutaendelea darasa ya kesho. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.